Paula ampongeza mpenzi wake Rayvanny kwa kufungua mgahawa, kwa kizungu anaita restaurant. Ni kupitia Instagram page yake Rayvanny siku ya leo ameposti muonekano wa huo mgahawa wake, ambapo yeye mwenyewe amesema unapatikana maeneo ya Mbezi pale Masana, Mbezi Beach pale maeneo ya Masana ndio mgahawa wake huo upo. Na inaelekea sio kwamba umefunguliwa leo, sema tu labda alikuwa anasubiria ufike mwezi wa 9 rasmi aweze kuweka wazi jambo hili. Lakini kama unakumbuka vizuri, kuna siku Rayvanny alitoka na mtoto wake yule Jaden na wakaenda restaurant, wakaenda shopping, supermarket na issue nyingine kama hizo, lakini kuna picha ilikuwa inaonyesha Rayvanny yuko na mtoto wake restaurant. Hatukujua tu kumbe bana ilikuwa ni mahali hapo ambapo ni restaurant ya huyu wa Pachui Rayvanny. Sasa bana, kupitia Instagram page yake ameposti muonekano wa huo mgahawa wake, ni wa kisasa sana, wenyewe wanaita kinyama bana. Sasa hapa akaandika "Welcome to my place", aka hashtag Chui, akatagi jina la huo mgahawa unaitwa Havana .tz. Akaendelea kusema "Nice spot for your breakfast, lunch and dinner. Tumeanza na hii lakini zitakuwa chain sehemu tofauti. Come for shisha or drink, bites, cake, cocktail, motel, etc." Yani na vingine vingi. Come enjoy with us. Akatagi pale Classic Mall Mbezi Beach Masana, akatagi tena pale Havana, peace and joy. Ndivyo alivyoandika, kwa maana kwamba anajaribu kukaribisha watu wake sasa eneo hilo la Havana. Anakuambia ni mahali pazuri sana ambapo unaweza kupata breakfast, yani ile mlo wa asubuhi, lunch, mlo wa mchana na hata jioni pia. Na wamesema wameanza na sehemu hiyo tu, najua kuanza mdogo mdogo. Hope anatuhabarisha kwamba hapa kutakuwa na chain sehemu tofauti tofauti, yani kwamba ataweka matawi sehemu tofauti tofauti. Hata KFC alianzaga hivi hivi, hata kina Shishi alianzaga hivi hivi, lakini sasa hivi tumemwona Shishi hata mkoani pia yupo. Kwa hiyo yeye ameamua kuanza na hii hapa, lakini anatuambia zitakuwa sehemu nyingine tofauti ili kila mtu aweze kupafikia kwa urahisi zaidi. I say hii ni improvement wanaita, yes, ama achievement kwake Rayvanny. Unafahamu Rayvanny, ukiachana na huu mgahawa ambao ametutambulishia leo rasmi, kuna nyumba yake pia ambayo ameijenga Rayvanny huyu huyu. Of course anaifanyia marekebisho pale. Kuna siku nilikuwa najaribu kusikiliza ile Big Sunday Live, alizungumzia hata kwa habari ya huo mjengo. Anakwambia alitamani nyumba yake iwe tofauti na sehemu nyingine, kila mmoja amejenga kivyake kwa namna anavyopenda, ila alitamani nyumba yake iwe kwenye mlima fulani hivi, na ilikuwa ni ngumu sana kupata hiyo sehemu, ila alivyoipata alikuwa radhi hata kununua nyumba. Kwa alijaribu, alinunua nyumba ili mradi tu aweze yani tuseme, yani alinunua kiwanja ambapo ndani yake kulikuwa na nyumba. Kwa hiyo ameamua kuikarabati na issue nyingine kama hizo, hajatuambia ni wapi, lakini umemwona ni mtu ambaye anatembelea katika yale plani zake ambazo amezipanga. Pengine bana alishaamua kwamba mimi kabla mwaka huu kuisha nitakuwa na kitu fulani. Lakini pia tumemwona sasa hivi Rayvanny ana ile record label yake ya Next Level. Unaona, na hata juzi kati hapa nilijaribu kutazama kuna kitu alikiposti kwamba First Born na hicho nyingine kama hizo, nikajua labda kuna msanii mpya ambaye anahitaji kumtambulisha kwamba atakuwa kwenye hiyo lebo yake, kwa sababu mpaka sasa hivi Rayvanny hajatutambulisha msanii mpya ambaye ndiye atakayezindua hiyo lebo yake na issue nyingine kama hizo. Lakini leo hii amekuja na hii issue ya mgahawa, ameamua kuinvest hapo kwa namna hiyo hapo. Kila mmoja ana malengo yake. Tumemwona Diamond namna ambavyo juzi kati tu hapa tumeliona lile basi la Platnumz bana, kupitia page ya Mama Dangote aliposti. Kwa hiyo na hawa watoto wa Diamond, mi hawa nawaitaga watoto wa Diamond, nao kuna vitu ambavyo wanagain kutoka kwa mkubwa wao, na ndio maana wanajaribu kufanya yale ambayo wanaona ni vema kwa upande wao. Sasa kwa upande wa Paula ambaye ni girlfriend sasa wa Rayvanny, kwa namna yake na yeye ameamua kumsapoti mtu wake. Unajua bana, katika maisha ya mahusiano kusapotiana ni jambo la muhimu sana. Nimemwona Paula pia hata kwa habari ya nyimbo, ikitokea nyimbo yoyote mpya ya Rayvanny anakuwa akiposti sana kupitia Insta story yake, yani akipromote, akionyesha support kubwa sana. Hata kwa hii Havana, Paula kama umemfuatilia hajaanza leo. Kuna siku pia aliposti kule Insta story yake kaandika Havana, sema tu hatukuelewa Havana ni nini.
Ila hata kwa huku pia ukienda kwa upande wa Rayvanny naye hajaanza leo. Kuna siku pia aliposti picha, aliposti video akiwa anakula mahali pale, akaandika Havana, sema hatukujua. Ni muda tu yani ndo sasa hivi wameona waweze kuliweka hili wazi. Sasa Paula alichokifanya naye pia ameposti muonekano wa lile jengo kwa nje na mpaka ndani. Aliyechukua hii video ameichukua kuanzia nje mpaka kule ndani. Then akaandika congratulations my Clyde, akaeka pale kimoji cha kopa, alafu kimoji fulani hivi kama cha yule mtu ambaye amekunja ngumi vimisuli, alafu akatagi pale Rayvanny, alafu akaureposti ule ujumbe ambao Rayvanny kule aliuposti, kwa maana ile nice spot for your breakfast lunch na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo naye pia anajaribu kutuhabarisha kwamba mpenzi wake amefungua hiko kitu, na kitu cha yule jua kwamba hata yeye pia ni chake. Hatuwezi kujua hata naye Paula ametumia nguvu gani katika kumsaidia kimawazo, kiushauri, hata kwa habari ya pesa labda wamesapotiana hata hiyo Havana kukamilika hivyo, na pengine hii tarehe kila mmoja alikuwa ameipanga. Unajua bana, ukiwa na mtu ambaye mnapendana, kila kitu mnashirikishana, na unafahamu mahusiano ya Paula pamoja na Rayvanny si jambo la kuficha, ni watu ambao wanapendana sana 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 sana. Kwenye mitandao tu tunaona hivi, je, huku wanapoishi wanaishije? Kwa hiyo ni watu ambao wanasapotiana, na sasa hivi kila mmoja nahisi anajaribu kumshirikisha mwenzake kwamba mimi nataka mradi huu, nataka nifungue hiki, nataka nifungue hiki. Kwa hiyo anaweka mezani kabisa kujadiliana mambo kadha wa kadha. Ni kama siku ile ambapo tulimuona Diamond Platnumz aliitambulisha ile gari yake ya RR, alafu tukamuona Zari anasema I'm glad kwa sababu umenunua gari ile ile ambayo tuliichagua, ile kala ile blue fulani hivi. Sasa tu akasema da, kumbe nyinyi watu huwa mnakaa pamoja na kupanga. Unaona? Kwa hiyo inapendeza zaidi. Sasa wale ni wakongwe katika kwa habari ya mahusiano, wamekaa kwenye mahusiano zaidi ya miaka 2, wamezaa watoto. Inaweza ikawa ni jambo lingine kwa wao, lakini najaribu kutolea mfano. Wale tu ni ma co-parents, lakini wanashirikiana, wanajua kabisa chao ni cha watoto. Lakini hawa huku ni watu ambao wameanza mahusiano hata mwaka sidhani kama umeshakata, kwa namna ambavyo tangu tuanze kuwafahamu, lakini wamekuwa ni watu ambao wanasapotiana kwa namna moja ama nyingine katika mambo mbalimbali. Ukijaribu kupitia page yake Rayvanny, baada ya kuposti hiyo kuna comment nyingi sana. Nimeona Mbosso hapa alimwambia Vanny Boy, akaonyesha vimoji vya mikono kunyosha juu, yani kwamba ame appreciate. Alafu Rayvanny akamjibu pale akamwambia King Khan. Bosi Diamond Platnumz naye amecomment pale akamwambia money talk, yani kwamba pesa zinaongea. Alafu Rayvanny akamjibu pale bosi wake akaandika lion na vimoji vya fire kama vyote, yanamaanisha kwamba pesa inaongea. Unajua bana, ukitaka kujulikana una pesa basi fanya mambo ambayo yanaonekana. So na pesa alafu umekaa tu, na pesa alafu umezifungia ndani, invest ili ziweze kukuongezea hizo pesa. So unakaa nazo benki, unakaa nazo sasa sijui zifanye nini. Na ndio maana hawa wanajaribu kufanya kila jambo ili mradi tu pesa wasikae nazo ndani, zizalishe na issue nyingine kama hizo. Kuna huyu hapa NOSB naye amecomment amesema boss move. Rayvanny akacomment pale naye akaandika Tiger. Lakini kuna Liliomi hapa, kuna huyu Mendes Salamu SK, nimeona comment yake naye pale ameweka mafaya kama yote. Rayvanny akamwambia bosi, napita njia zako. Aha, kuna Liliomi hapa akamwambia way to go. Rayvanny akamjibu akamwambia my brother. Kuna huyu hapa Chris R7 akaandika noma. Kuna huyu hapa Mbasha, hii Mbasha akamwambia hongera sana mno, yani sana rafiki yangu. Kuna huyu mwingine akamwambia du, we mtoto umepata wapi hela za kufanya matusi haya yote? Mwingine hapa akamwambia hongera sana Vanny Boy. Young Lunya naye hakuwa mbali akaandika chimbo letu. Hapa anasema congratulations, I'm so happy for you. Jamani, jamani, jamani. Anyway, comment ni nyingi sana, lakini ukijaribu kurudi nyuma kama siku 3 zilizopita, Rayvanny aliposti video akiwa mahali pale, akatagi tu Havana na kuweka viemoji vya bites bites na vyakula kadha wa kadha. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni jambo hilo hapo, alikuwa anasubiri tu muda wa kuweza kuliweka mezani ili kila mmoja aweze kufahamu. Kwa ndo hivyo Rayvanny leo hii ametutambulishia hiyo Havana. Ukiwa ni mtu wa jirani na pale Classic Mall Mbezi Beach, basi unaweza ukapitia na kuambia vyakula vyote vipo. I mean, ukiwa na sherehe yako, birthday party na issue nyingine pia unaruhusiwa pale. Na umeona Young Lunya anasema chimbo letu. Kwa hiyo bila shaka hata wasanii pia watapata muda pale, unajua bana kusapotiana inapendeza. Unaona siku ile Naye I mean huyu Aunty Ezekiel naye alizindua pale Deluxe yake pale, ipo maeneo ya Tegeta Kibaoni. Ukijaribu kupita nje ile pale unaweza kuiona clear kabisa pale Tegeta Kibaoni. Sasa huyu Rayvanny yuko pale Masana, lakini kuna watu wengine pia ambao wana migahawa like Esha Buheti, lakini pia kuna Shilole, lakini hawa tunaona ni wanawake ambao wanaingia jikoni wanapika. Huyu Rayvanny yeye ameamua kuinvest hivyo na ameajiri pale watu, kwa ni sehemu tu ambayo itamsaidia katika kukuza kipato chake. Mtazamo wako ni upi mara tu baada ya Rayvanny kushare na sisi jambo hili? Wewe kwako limekaaje? Limeboa ama limekaa poa? Lakini hata kama likuboe mwenzio ndo yake anamnyokea, wewe endelea tu kusema. Najua kuna wengine hapa wataanza kusema oh, mbaya imekaa sehemu mbaya sijui nini na nini. Jaribu wewe kufanya kama unaweza kupata pesa za kufanya kitu kikubwa kama hiko. Anyway, congratulations to Rayvanny, lakini pia ni kama ameinspire watu wengine pia, kwa maana kwamba ukijamua jambo basi unaweza vile vile kulifanya kwa namna moja ama nyingine. Drop comment yako, mtazamo wako ni muhimu na tutapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.